Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda kuanza kwa kushukuru kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwenye ukarimu kwa kutujalia kuwepo hapa kwa siku tatu za mafunzo kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi wa 8 2025 tukiwa na afya na siha bora. Pili, na kwa namna ya pekee ni wapongeze waandaaji wa mafunzo haya kwa namna ambavyo waliandaa, kuratibu na kusimamia mafunzo haya muhimu. Hongereni sana. Nimeambiwa hapa na nimeshuhudia kwamba mafunzo hayo yaliendeshwa kwa umahiri, weledi na ujuzi wa hali ya juu na kuwawezesha washiriki kupata uelewa, kuuliza maswali na kujadiliana kwa lengo la kuwa na ufahamu wa mambo yote yaliyopaswa kufundishwa. Na pia tumeona kwamba walikuwa na uelewa wa mambo mengi, na hivyo kutokana na wao pia na sisi tumeweza kuyabaini na kujifunza yale yaliyoko uwandani. Na wapongeza wakufunzi wote kwa ujumla. Katika pongezi siwezi kuwasahau washiriki mliokuwa mnafundishwa. Hakika utulivu, usikivu na ukomavu wenu kwenye kusikiliza, kufuatilia, kuibua mijadala na kutoa mapendekezo kunaipa imani tume kwamba haikukosea kuwateua katika nafasi mlizonazo. Hongereni sana. Ndugu washiriki wa mafunzo, kama ilivyoelezwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo, lengo la kuwepo hapa kwa siku tatu ilikuwa ni kukumbushana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mnao wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo mapya yaliyotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya, yaani sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Kama tunavyojua kwamba hapo awali sheria zilikuwa ni nyingi sana zinazoendesha na kusimamia hii mifumo, lakini kwa sheria hizi mpya mambo kuna mabadiliko mengine yamejitokeza. Maeneo mapya ambayo natumaini mmeyaelewa vizuri. Kwa kutaja machache, mfano namna ya kushughulikia maombi ya watu wanaoomba kupiga kura moja ya rais nje ya vituo walivyojiandikisha, yaani kwa kutumia mfumo unaoitwa KRP au kura ya rais poto. Na vile vile mmejifunza kushughulikia iwapo atajitokeza mgombea mmoja wakati wowote kwenye kampeni na kushughulikia usimamizi wa kura zitakazopigwa kwenye magereza. Haya ni machache ambayo hayakuwepo kwenye sheria zilizopita na hakuna mwenye uzoefu nayo. Ndugu washiriki, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitenda. Mosi, kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozaji wa wapiga kura. Vile vile mafunzo mtakayowapa yatawawezesha kusimamia zoezi la uchaguzi vituoni kwa weledi. Hivyo, jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo yote wanayotakiwa kuyafanya. Na vile vile mtatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku, masuala ya uchaguzi, kwa kuanza na vikao vya vyama vya siasa, kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wenyewe ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria. Na vile vile mtatakiwa kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili iwapo kuna changamoto zitakazojitokeza wakati wa kampeni. Hii ni kwa mujibu wa mafunzo yote mliopatiwa hapa. Ndugu washiriki wa mafunzo, natumia nafasi hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi, sio kwa hiari yenu. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo, orodha ya majina na vyote vinavyotakiwa kubandikwa vinabandikwa kulingana na kalenda ya utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unaofanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo kutofanya hivyo maana yake nyinyi mtakuwa vyanzo vya malalamiko ambavyo hatutaki vitokee kabisa. Ndugu washiriki wa mafunzo, tarehe 4 Agosti 2025, kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogezi ya WhatsApp. Jitahidini katika kipindi hiki myapunguze ili msije kukosea Kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko. Kwa hiyo mjilinde sana, mnavyobonyeza unaweza ukajikuta hizo taarifa mara zimeenda status nini. Jihadhari sana na matumizi ya mitandao, na hivyo hatutegemei jambo lolote ambalo linatakiwa kujuliwa na nyinyi na wanaosimamia lijitokeze katika mitandao ya kijamii. Vile vile, ndugu washiriki wa mafunzo, katika uchaguzi kutakuwa na asasi na taasisi zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura na kutazama uchunguzi. Naomba mniwakumbushe kuwa kazi za waangalizi wa uchaguzi ni kutazama uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika mwongozo wa waangalizi wa mwaka 2025 na si vinginevyo. Kwa hiyo wenyewe wanafanyaje? Wanaangalia, wanatazama uchaguzi, wala sio kufanya shughuli nyinginezo zile ambazo hawajatolewa vibali kuzifanya. Hivyo basi, katika utendaji wenu wa kazi hatutegemei kwamba mtakaa na kuanza kusindikiza asasi au taasisi kwenye maeneo ambayo watayatembelea na ambayo hawajazuiliwa wao kufika huko. Hatutegemei kwamba tukutake au wewe tujikute wewe kwanza ndio kiongozi wao unawapeleka si wapi wapi. Hapana, wao wamekuja, wana utaratibu wao wamepewa, kwa hiyo wanajua ni nini wanatakiwa kukifanya katika maeneo. Wewe usiwe chanzo cha kuwapeleka au kuwasaidia katika kuwafanyia kazi zao. Wao wanajua wanatakiwa kufanya nini, wafanye. Wewe ukishaona wana vibali, basi wenyewe wanaendelea na kile ambacho wanatakiwa kufanya. Vile vile hakikisheni asasi na taasisi hizo wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi na sheria nyinginezo za nchi. Ndugu washiriki wa mafunzo, nahitimisha hotuba yangu ya kufunga mafunzo haya kwa kuasa mambo machache yafuatayo. Kwanza, kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Mbili, katoeni mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Nne, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa kwa haraka kwa msimamizi wa uchaguzi iwapo kutakuwepo na upungufu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mafunzo haya ya siku tatu za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata yamefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Kura yako na Missenyi tunasema usipange kuso. Asanteni kunisikiliza.